Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Basi kama unavyoweza kuona katika picha hii na kadri unavyoendelea kusikiliza katika habari zetu ni kwamba akaunti ya Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 imekuja hacked na nukuu. Tangazo: akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu imekuja hacked. Wema hahusiki na chochote kinachopostiwa katika akaunti hii. Yaani da, jitihada za kuirudisha akaunti zimekuwa ngumu, ila tuna imani itarudi tena. Basi baada ya Wema Sepetu kukuta akaunti yake ya Wema Daily imekuja hacked, aliandika maneno yafuatayo kwa mwanadada maarufu anayekwenda kwa jina la Mange Kimambi. Aliandika kwamba you know better na kuheshimu na sipendi kukosea adabu, lakini hii imezidi na kuvumilia na mengi, naona sasa inakuwa too much. Fanya basi hiyo akaunti waichukue kabisa, maana naona it's really getting to you. What is wrong with you? What did all your dignity and wisdom go? Unaniumiza sana dada yangu. Just a simple thing, unataka kuanzisha ligi. Really? This ain't the Mange I knew years back and what. Sasa baada ya Wema Sepetu kuposti maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram, naye Mange Kimambi hakusita kumjibu. Kama unavyoweza kusoma hapo ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kusoma hapo kwamba alivyokuja kumjibu, alikuja kumjibu kwa matusi kwamba by the way, sijamchukia Wema sababu yeye ni CCM. Mimi nimetoka CCM toka 2016 mwanzoni na nilikuwa nampenda Wema hivyo hivyo na CCM yake. Kumbukeni hata nilivyoanza kupigania Wema issue ya drugs, Wema alikuwa CCM but I didn't care yuko chama gani, ila nachukia watu binafsi na vinginevyo. What she did was very selfish. Nina ndugu na marafiki wa karibu mno walioko CCM, kwa mfano the Iron Lady ni dada yangu na mheshimu kufa na nampenda balaa, ila yeye ni kama kalogwa na hiyo CCM, lakini nampenda hivyo hivyo na CCM yake. Ana haki na kuchagua chama, kwa hiyo mtu kuwa CCM sio issue kwangu, ila Wema played with people, she used people, she played with people emotion. Then baadaye naangalia financial situation yake, anawasaliti watu, hakuna hata sorry to the people who fought for her, kawapa middle finger, basi akaendelea na maisha yake. Alafu akimposti Bashite anaweka maneno ya kishari kama vile anawasuta watu wale wale waliompigania. She has no remorse. Sorry, I can't respect a person like that. Akamwambia akajambe mbele, mshenzi mkubwa. Hayo ni maneno aliyotoa Mange Kimambi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Asante.